That I'd be down for the fall if it happened. So much unspoken.
Howdy do, YouTube fam, and welcome to another episode of Live, Love, and Learn with the PKs.
How do you, YouTube fam, and welcome to another episode of Live, Love and Learn with the PKs plus one. But now you're part of the PKs.
You are part of the PKs now.
For the day.
Yes.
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 So,
Na leo hakuna intro mingi mingi, si ndio?
but wacha tukaribishe first of all the new members wenye mko hapa, karibuni sana, and the gang gang na kila kitu, all guys who premiere with us, asanteni sana, sorry.
Yes. Yeah. Asanteni sana.
Asanteni sana. So today, babe, where are we heading to? Because it's early.
Today, yes.
Hii ni jua imetuchapa hivi.
Ukiona mtu ako na suti hapa, ukiona tuko na mtu amevaa suti, we uliona suti mara ya lini ya mwisho lini?
Sunrise.
Na ni is a full suit, Especially hapa kwa hii video.
Hapa especially hapa kwa hii video.
Hii gang haikuangi na masuti.
Eh.
Wacha nianzie.
Hapa kuna
Yeah. Leo ukiona kuna mtu kwa video ako na suti, wewe jua today is just serious business.
Yeah.
But you guys have been seeing us on Instagram saying about a land that we have spotted and our land investment. We have been interested in our land investment.
Journey.
Na tukawaambia kuna watu wanaitwa Home Point Investment.
Home Point Investment.
This is the ndio hawa wamevaa suti.
Ndio hawa wamevaa suti Home Point.
We are the guys.
Yaani hata bila kuona land unanunua tu, wewe jua tu ni legit.
Yes.
Land is legit.
Legit. Kana uza shamba, nauza shamba
Business legit.
Kama unaweza
legit.
Yeah.
wachana na hiyo ya Papa Freddy. Ukiona mtu amevaa suti, ujue ni legit.
Eh,
And so guys, we told you that we are going to go and see that land because seeing is what?
Believing.
believing.
Seeing is believing.
Yeah.
Yes.
And that is the first step. You have to go and see the land. So that is where we are going to go en route to Mwingi. Wacha tusiongee mingi, we go and see. Si ndio?
Come with us.
Yes.
Come with us.
Yeah, and also kuna zile maswali walikuwa wameuliza pale kwa Instagram.
Okay.
Utatufanya the honor of answering those questions.
Tajibu yote.
Yeah.
That's
Yeah.
Utajibu zote.
why we are here.
So come with us guys, let us go to Mwingi. I'm excited.
Let's do this.
Bye.
So hii ndio the last town.
The last town in Machakos County.
Yes, ukipitia hii njia ya Garissa Road. So hii ndio town kubwa ya soko ya ng'ombe, ngamia, hata mandizi actually.
Wow. So this place is really fertile.
Yeah, so very fertile. Actually nitakuonyesha mahali saa mandizi huwekwa.
Oh.
Tuesdays, Thursdays mandizi huko zimejaa hapa. Hata unaweza ona kuna vitu zimechomwa.
Na leo ni oh.
Soko kubwa sana ya mandizi.
Hapo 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 hapo.
So ng'ombe ni hapo ndani. So before ng'ombe ifike tao, kwanza wanaingia hapa, wanazisort out. Kisha sasa wanazileta tao.
Wow.
Yeah.
Wow. Because tumetraverse how many counties?
Beautiful.
So far mbili.
So mbili.
Tumetoka Kiambu tukaingia cha
Kiambu, Macha. Sasa tunatoka Macha, sasa tunaingia Kitui.
Hapo sawa. Unaona watu wa stima wako huku ndio hao.
Yes. Na watu wote.
So you are sure ukicall ati kuna faults za stima ama unataka uwekewe, utangoja ati maplaza
Stima ziko.
Lami nayo ni tamu.
wakuje.
La, haina chemical.
Lami ni lami.
Yeah.
Haina kemika. Hii ni legit.
Hii ni legit.
Hii ni legit.
We are now in Kitui County.
Yeah.
Nakwambia lami, lami tu. Lami wewe.
Unatembea tu juu ya lami.
Lami ni safi. Yani it is mwah, ni tamu.
Yes.
So we are still en route.
Na by the way hata tuna feel tumetoka tu saizi Nairobi saizi.
Tumetoka tu saa hii.
Ruiru saizi.
First of all, there is good roads. Unajua pia roads inakuanga yeah, it plays a part in kudelay kufika kwenye unafika.
Yes. Yeah.
But huku ni tu nywe nywe, hakuna mahali kuna anything, very smooth.
Very smooth, very smooth all the way.
Yeah.
So like nimesema tumetoka Ruiru just now because office zao ziko Ruiru.
Yes.
So this is a Matuu shopping center.
Ciao.
Matuu Town, si ndio?
Yes.
Matuu Town.
But
Na hadi kuna there's a Shell petrol station and
Sawa.
it's developed.
there's shops. Yeah.
Developed. It's not
So bado tuko safarini. We are now in Matuu Town. This is behind us.
yes.
What is behind us? That's Matuu Town.
Yeah.
Like on vitu kadha kadha wa kadha.
Yeah. So it's like halfway the journey.
Yes, it's halfway. Actually, it's halfway the journey, si ndio?
Yeah.
Tumaini.
Yes.
Tuko na Tumaini anatuambia.
Yeah, it's halfway the journey.
The road here is very, very smooth.
The highway.
Alafu hapa kuna industry ya mkate.
Industry is a bakery.
Oh, a bakery.
A bakery. There's a petrol station here.
Kuna petrol station
There's a petrol station. Pale mbele kuna Total Oil. That's the highway now. The Garissa Road highway that leads all the way to Mwingi.
all the way to Mwingi.
It goes to Garissa, goes to Ethiopia, and na huko kwote, eh?
Somali. Hadi Somali.
Yeah.
Inaenda hadi Somalia.
Yes.
Yeah. So tuko halfway the journey, tuendelee na journey.
So bas. Tuko wapi sasa?
Tuko Mwingi town.
Yes.
I'm telling you, yeah, this place is so developed.
Mark in the middle.
So the land now is how far from here?
It's just a short distance, 10 minutes, but still along the highway.
10 minutes from Mwingi town. Still along the highway. Na hiyo mtaona tu.
Along the highway. Yes, so tutafika hapo, then waone shamba tukiingia hapo, and then imeshikana na shopping center. So it's part of the shopping center block pamoja.
Perfect.
Umesikia?
So it can also be commercial, so you can do some.
Kwa madukani tu, kwa madukani tu.
Yes.
Mnasikia my ideas mnapewa na CEO.
Yeah, si ati
It can be commercial.
Yes. Yeah.
si lazima ati tukupeleki na huko you're not taking you somewhere.
Yeah,
Na
So this is why we told
tumaini.
Ukambani people think this hakuna maji.
you guys.
In fact, maji hapa ni mingi.
Dry.
It's very green, tell them.
Yes.
Yes. Fruits zinatoka hapa, melons zinatoka hapa,
Very green.
Nimeona hoho.
citrus fruits na maembe ni kwa wingi hapa.
Na pia tumeona watu wanalima.
Exactly.
So we've already answered the question. Someone was asking if they can do farming.
Umeona mahali watu wamelima.
Ndio hiyo.
Farming, yeah.
Greenhouses you can also do here.
Yeah, hizo ni mob.
Yes.
Yeah.
Ni mob.
Let us continue the journey to see where the actual land is. I'm very, very excited.
Come with us. Tuliwaambia, we told you guys that this is not ati I think we're just ati tunaambia and then yuko, it's because we're part of it. Tunawapea two plug about this because your people.
Yeah.
Sawa?
Ni hidden gems, the hidden gems of Kitui County.
Hidden gems. Sawa guys, twende kwa shamba.
This is the richest basin in Africa. It's called Mui Basin, MUI. So if you Google it up, you'll see it. It has been imefanyiwa exploration, and it was found to have coal worth 4.4 trillion worth of
Oh.
What?
coal. So that's like 2-year budget of our country.
Cool kama
Huh?
Limestone is in plenty here, ile hutengeneza cement. Huh?
Huh?
Then gypsum, we are going to see the gypsum factories there.
Huh?
Wow.
Very big one. That's where all the gypsum boards inatoka in our country, and they are done by Chinese.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the land here is very, very good for speculation.
Mm-hmm.
Unaona watu bado wamejenga, you can live here, you can also do farming here. So even if you are not coming to live here, hii ni place you don't know what may come up.
And commerce. Yeah.
Unaweza pata shamba yako ndio imepatikana na minerals.
Yes. Imepitia.
So you are being given a lot of money.
Yeah.
So that's why we came here. People ask why not buy in Thika, in the town.
Yes. Mm.
We are here for a purpose.
Mm-hmm.
According to the strategic plan ambayo iko, this area has been marked as the industrial area of this county of Kitui, Mui Basin specifically.
Mm. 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 Mm.
So tukifika pale tutaona the work the Chinese are doing here.
Mm-hmm.
Huh?
And wameanza kuexpand, utaona hata fence wameanza kusukuma, and they are just adjacent to our shamba, to our land.
Oh, okay.
Nice. Wacha
Na
So
tuende.
mchanga pia naona imelala lala tu huku tu, unakuja unachota na unajenga.
huku ukitaka kujenga mchanga iko available free of charge.
Eh,
Unatafuta tu mtu wa kukuchotea. But mark you, the land is not ni red soil.
eh,
The one that the land itself, lakini kuna mchanga around.
eh.
Places you can go na uchote.
Oh, okay.
Yeah, because red is good for agriculture and also for building.
Yeah.
Yeah.
Ehe, approaching the
Yes,
Aha, wapi wapi hapa?
gypsum.
the gypsum factory.
Aha.
Yeah, you see, this place is a place that is really, huh?
Yeah, and it's still expanding, and you can see the houses that you can see on your right. They just came up because of the industry.
Eh,
People are trying to build some rentals.
wow.
Hii kitu employ so many people there, but there are no houses here for people to they are not plenty.
Eh,
So you can come here and add some of these rentals you can see on this side.
mm.
So this is the gypsum factory, but I think they are also expanding it to have also a cement factory.
Yeah, this one's here. Wacha niwaonyeshe vile iko. Hapa sasa the
So ni
Yes, so after
gypsum.
hapo kwa gypsum.
the gypsum factory, you see the Nzio Primary School is next to it, and then Nzio Shopping Center.
Mm-hmm.
So our land is now,
Nzio Primary School ndio hii.
yes, it's just here after these bumps. Then you are going to see the shopping center.
And then our land is adjacent to the shopping center.
Wow, you guys, hii nayo mkikosa haki msituambie, msituambie. Hii mkikosa is a really good deal, this one.
Blame.
In addition, you can see that these are a lecturer's home, huh? The Nairobi University lecturer home.
Wow.
Amejijengea. Unaona transformer hapo. His rural home is there. Yeah, so this is the shopping center we are calling Enzio Shopping Center. Water is here. You are going to see the tapped water. There is an option of borehole water if you want. So this is called Enzio Shopping Center. So our land is just part of the block here, shopping center. You're going to see it. So as we enter, I think tukiingia hivyo, we'll show them.
Wow.
So you imepita huko na pipes.
So maji, stima on site.
So tunasikia inawekwa lami, but we are not very sure. Lakini inawekwa lami. So this is our land, lakini sasa hizo zimeendaenda.
Oh. Oh.
So we just park here. We are here.
Acha tuwaingize kwa shamba.
Wow.
So now we are live on location. So I want to show you how the size of the land. So I'm standing on one of the beacons. This is one plot. Haya. So kila mtu mwenye kwa beacon, I will show you so you can see the size. Sawa?
Haya.
Next.
50 by 100.
Tukitoka hapo, hiyo sana nayo ndio urefu all the way to where he's standing. Haya, babe.
Yes.
Yes.
Mtu akuje aguze mchanga ya kwake, ujue what you will do with this mchanga. Uishike hivi na mkono usikie.
Yes.
Yeah, wakulima walime, wakujenga wanajenga. That is why it is very important to come to site where you want to buy your land.
Yes.
Uione, ushike mchanga, you decide what you want to do.
Shasema.
Maji na stima, Mr. CEO.
Yes.
Maji na stima.
Tumepitia pale, I think tumeona pale maji imefikishwa just hapa kwa shopping center.
Yeah.
Because we are saying we are behind the shops.
Yeah.
So maji iko hapo.
Stima on site.
Stima ndio hii, si umewaonyesha hapa, ni kuvuruta all the way here.
Yeah. Yeah.
Tena ndio msikuwe na shaka,
Umeonyesha? There is a
Yeah.
ndio hiyo stima.
transformer, si zile zinakuwa zikipita zikienda somewhere else.
Uh-uh.
Stima unaingiza from behind the shop.
Ndio ile stima.
Yeah.
Here you are spoiled for a choice when you want to connect your water.
Yeah.
There is a project ambayo imetoka Masinga Dam, and then we have the borehole from here.
Wow.
So you choose which you want to connect.
You choose whatever.
And we are going to show them the piping. It's already been done.
Wow.
Aha.
We are here around there. Sasa tumeingilia.
So,
Plot number 2. Sasa tuko plot number 2.
So it has beacons.
Tuko plot number 2.
Sai.
This is the, hii ndio barabara tumeingia, si ndio? So this is the main highway, Garissa Highway.
The Garissa Highway.
Then you branch off.
Just behind the shopping center.
Yes.
yeah.
Yes.
So sahi tuko hapa.
Yes, kwa plot number 2.
Yeah, and it's not far from the high. That's another question.
Ndio hii highway.
In fact, unaona pale?
Kuja, kuja tuwaone.
Let me show you kwanza. Ndio hii. Here is the factory ya gypsum, ndio ile.
Yeah.
Imagine we can actually walk to their nini hapo. The main road.
Kuja uoneshe tu ni wapi. Because hiyo ndo swali ingine nimepata mingi mingi mingi.
How far is it from the highway?
Ati na si zile za ndani ndani, zile za ndani ndani ndani. Ndio uoneshe odo kodo. Si ndio ile? Ndio hiyo hapo. 2 minutes. Is it even what walking 5 minutes?
There. You see unaona hizo nyumba?
It's 80 meters, not even in kilometers. From the 100 to 80 meters.
You see where you're seeing those mabati? That's the highway.
Yeah, 80 meters from
Actually, from the plot.
Thika Garissa Highway. Road A3, grade A.
Thika Garissa. Grade A.
Ah, ndio hiyo gari hapo.
Yes.
Ametoka kwa highway huyo.
And also the road we are standing on is heading to Kalonzo's home, eh?
Yeah.
Saikuru.
Yeah.
Yeah.
Hey, Mr. CEO, wewe unatusumbua kwa hizi.
Saikuru na rumors have it.
And rumors have it they are tarmacking this road.
Tarmacking. Okay.
Yeah, because unajua ijaenda kwa mkuu.
So very soon utakuwa unaingia na lami inaingia kwa shamba yako.
Hapo sawa.
Imagine.
Unauza tulipata granite. Hii inatengeneza nini, tabletop za kitchen. Unaweza pata plot yako iko na granite.
The beautiful views.
Guys, look at that view. Look at the view. Imagine ukijenga hapa, alafu this is the view you have every morning. Zenye tunaonanga kwa mahoteli. Now imagine it's your own house.
And also show them the land is slanted, so there's no retention of water, there's no flooding.
Beautiful. Yeah. Nasikia The land is slanted.
Ati say that, tuambie hivyo tena.
As I'm saying, it's very important when you are buying a land, you make sure that you are sure when it's flood, there is rain, it doesn't flood, doesn't retain water. So our land has a gradient, so you can see it's not very, it's gradual, but you also make sure that the water is always moving.
I hope you can see that.
So wherever you buy, your plot is safe, you cannot flood.
Yeah.
Hii bei ikiisha, we have been trying to look for land that we can sell at the same price around. Because of a factory and the acquisition that are happening around here, zimekuwa zikipanda.
Yeah.
So that these prices we cannot guarantee after this land we'll be able to sell at 69,000. Already the price is unbelievable.
Hey, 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 hey.
It is unbelievable.
Ati umesema ikiisha nini?
It is unbelievable. Unasikia ikiisha, there is no guarantee.
Yes, we got a good deal here, and that's why we decided to share that with the follower of this beautiful couple here.
Yeah.
But after this, we cannot guarantee that we'll get another land at this price.
We? Jinyakulie, call that number that is down there on your screen right this moment
Yes.
Please hurry and do that.
and book.
Umesikia?
Usikubali kuachwa na hii deal.
Na by the way, kama hujaona, there's a full, actually si full, gypsum yote yenye unakuja kuwekewa kwako unalipishwa 100,000 inatoka hapa.
So you never know what,
Unachukua wholesale pale.
So I don't know why
I like what you said, you never know what is going to happen.
Exactly.
Because umetuambia kale ka gypsum kalianza kama ka nini ndogo, but they've been pushing it like this.
Kadogo sana. So if they can go to our page and check around 2019 when we came here, that factory was very small. They have been acquiring land towards this side, and they are still acquiring them.
Yeah.
So the prices are rising because, yes, because
skyrocketing. Na uambie this place has been marked as, you said industrial what?
yes, it's marked as an industrial area because it's in Mui Basin, one of the most, the area has the most minerals in Africa. The value of coal only is 4.4 trillion. In fact, were it not for some environmental concern, they would have already started that
Exploration of the coal.
yeah, certification.
Na hiyo acha niseme, it's not something that we have just come up with. You can even go and Google it.
No.
Yes, MUI, Mui Basin.
Go and Google.
Yes.
You'll see it.
Yeah.
Go and Google for yourself ndio uone hauambii vitu ati haziko.
Yes.
It's the real deal.
Na
Babe, unaambiwa aje?
Because the question is, why here?
soil is red soil. Sijui kama tumewaambia, but kama tujawaambia, the soil is red soil.
Yes.
Very good for agriculture and very good for building. So we uko sorted. Ukitaka kuchukua kashamba ujenge, ukitaka kuchukua shamba you do farming, you are sorted.
Yes.
Good.
Maji, stima ziko. What else are you waiting for? Mumeona highway? Unajua hiyo ndo swali nimepata kwa sababu you guys are mnasikia 69K mnadhani nina huko mahali na huko ndani. Si ndio hii highway hapa. Hii hapa naona hapa gari zikipita. Na ni highway ile na Garissa, Thika Garissa highway.
Yes.
Na nika tarmac. Ati wametake A3.
A3.
Yeah, it's A3.
A3 tarmac.
Yes.
Yeah.
Si nini nini.
It's an international highway, connect two countries.
So ukiachwa na hii offer, msiseme tukuambia. Hivyo sisi tujitafutie kashamba, tuchague kaploti ketu. Na watu washaanza kufence. Watu wamenunua nunua by the way.
Yeah.
Yeah. By the way, once you buy, you fence your plot. Even if you are not there, that land is secure.
Fence.
Ona.
And then it's good for speculation. Sasa kuja kuuzia mtu ka plot umenunua umwambie baada hata nimefence.
Ndio hiyo. Ashaeka barbed wire kwake, kake ndio wako asha fence.
Ashanunua, ashafence. Na mshafanyia watu clearing. Hadi mkacement. Unajua zingine zinakuanga tu vijiti tumesimama. Mnaanza kufightia oh nini.
We want to identify barabara.
Yeah.
Unajua these plots have also ziko na, unaona kwa map it shows you road, road, road. So we want to identify, for example, hii beacon iko hapa. This is plot number 64, 65. Then una hii ni barabara. So from here ni shoot mpaka kule.
Oh. Wow, hapo ni
Mpaka hapa all hii ni barabara.
Ehe. Okay.
9 meters wide, right?
9 meters.
9 meters wide.
Yes.
Then now unaingia kwa ploti.
All right.
Yes. So kwa hizi, kwa beacons, that's what you check for.
Okay.
But kuna zile zimeshikana mgongo na mgongo.
Mgongo na mgongo na mgongo.
I will show you somewhere there. Like your plot kama pale nyuma hakuna road because wameshikana kwa mgongo. But kuna barabara yao the other side.
Okay.
Another thing, watu huwa wanaangalia mahali wanaweza chukua barabara mbili. That's why hizo plot za mgongo kwa mgongo hukuwa poa.
Juu sasa kai ni road, ukienda ile plot ingine iko na another road. So that's another thing when you're buying land. Sio tu kununua barabara moja.
Come I show you here. You see this, huyu mwenye kwa 77. You see kwa mgongo kuna barabara mbili.
Yes.
Huku na huku. So ndio nasema hii beacon moja iko na road ni zinakuanga hapa. The one iko na all the four, so which itakuwa imemakiwa 77, 58, 77, 59. Because they are all meeting here.
Yeah.
Hizi zote zimeenda from number 1 to 16.
16.
So that's a block. Venye zimeenda hivyo, zenye zimegawanyishwa na road, we call them blocks.
Yeah.
So tukitoka hapa naingia hapa. Hizi zote zimechukuliwa kutoka hapa hadi hapa 20, 42 na 23. So zenye ziko vacant ni yes, gone.
So all this is gone.
Tukiruka this other block kutoka hapa hadi hapa hadi hapa and 80 56 80, only 64 imebaki hapo.
Ni 64 imebaki.
Yes. So ukitoka hapo ukiingia this block, hata hii imechukuliwa till 112 na 94 till here. So hizi ndizo zimebaki sasa na hizi.
So guys, now we are going to see now our land, the one that we have chosen to get.
Kukanyaga, kukanyaga.
Yes.
Yeah. Tumechagua plot number 64. Tumaini anatuonyesha. By the way, the name of this place is Tumaini Gardens.
Tumaini Garden.
Tumaini Gardens.
Yes.
So yetu ni 64 ndio hii.
Ndio hii. Hii ndio beacon, first beacon.
Yes. The first beacon ndio hiyo. So tutaacha PK hapo. Tutaacha Peter, Milkah kuja tuende na wewe.
Nikuje.
Tuende na wewe nikuonyeshe mali inafika. So hivi tunaenda ni 100. Tunaenda 100.
Yeah, so we are really, really excited.
But
You know, it's our first land.
yes.
So we are excited. Tutaiweka hapa, tutajua kenye tutafanya. That's the beauty about land. Unaweza iweka miaka nenda miaka rudi, it always appreciates.
Karudi.
Mpaka udecide kenye unataka kufanya.
Land, you never go wrong with land investment.
You never go wrong.
So long as you do your due diligence vizuri sana and you're comfortable. Because again, like we say, it is your hard-earned money you're investing. It's not ati unaokota tu shilingi mahali unaenda kuweka mahali.
Yeah. Yeah, so kuja uone land, uone kama utakuwa neighbor, be our neighbor.
This is money.
70 neighbor wetu ni 64 na 72 na 71. Sio kama wewe utaangalia kwa map, utajua kama you'll be our neighbor, but us tuko hapa 64 and
Soft copy ziko za maps.
Soft copy ziko, mnasikia soft copy. Hapa ni mambo tunafanya, mambo tumeendelea. Hakuna ati hadi soft copy, hakuna mambo imefichwa.
Transparency. Yes. Yeah.
Yeah, watu wenye wanasema kama ni legit. You have seen the land, ndio hii, ndio hiyo map.
Yeah. Na hakuna ati kuambiwa uchukue 71.
You choose for yourself.
Choose where you want.
You choose where you want.
Right?
Yeah, zote ziko, ukienda hii side iko karibu na the gypsum factory, ukienda hii side karibu na barabara, huku ni karibu na tarmac, the highway.
The highway, the main highway.
Yeah, so hakuna mambo iko kwa ufichoni. So as we have gotten ours, we are really, really excited. So guys, now we are going to the highway. I want you guys to see the distance really well to the highway.
Do some force.
Sawa sawa. CEO wenu ni noma hivi ama? Can your CEO even?
Can he even?
They can't even.
Can he even?
They can't even.
Yes.
So, baby's even walking huko. Ako huko ana walk.
Shopping center.
Ni uria hakuhehire. So walking distance 80 meters, you guys, 80 meters.
Hakuhira.
So tumetoka kwa shamba na mnasikia hii tarmac, rumors have it. Si ndio hiyo tarmac? Mlikuwa mnadhani ni uongo.
Tushafika.
Tushafika.
Na kuna maji hapa.
Ah, maji juu.
Babe has walked from the shamba na maji ndio hii.
Utaiona hapa pipes.
Kwanza stima ndio hii. Acha tuoneshe stima wasiseme ati. Ndio hii stima, watu wa stima hapo.
Kupandia hapa.
Ndio hii tarmac, si ndio hiyo?
Ndio hii pipe ya maji. This is the pipe.
Ndio hii pipe ya maji.
You see the pipe. This is route.
Yeah. Si ndio hii shopping center? So land iko pale. Shopping center ndio hii. Tuma.
Yes. What's up?
Salimia watu.
Habari yenyu. Watu wakuje Tumaini Garden na watapelekwa na Tumaini.
Si ndio? Ndio hivyo sasa.
Unajua hii kitu yani ni
So pale ndio hii lami. Land iko pale chini.
Na iko stima, iko maji. Kana nĩ mũrona maĩ. Water. Stima. Evidence.
So Mr. CEO, tunataka utuelezee,
Yes.
Haya, anzia tena.
tunataka utuelezee watu wenye wako na fears za kuuziwa shamba ya gava.
Yes.
Wenye wanakujanga wanabomolewa ati juu wamejenga kwa barabara.
Yes.
Tuelezee wapi hapo ni wapi uliposimama.
All right. As we said, our land inaguza shamba barabara inaitwa A3. It's an international Kenha Road. And in the past, the Kenha had not demarcated the area of that is set apart for the road. Eh?
Yeah.
But nowadays, they have demarcated all through where their road reaches. So you can see from this end to the other end, you'll see a pillar like this written Kenha to there.
Yeah.
So nowadays, no one will lie to you and sell to you the land that belongs to the government
Can you see it? That one there.
Yeah.
because they have already demarcated their land. In the past, they didn't have them. So like this area, you can see where the tarmac is. Eh?
Yeah, ingeuzwa.
So hapo ungekuja unachapwa kaploti na unaambiwa ni prime.
Yeah.
Eh?
Yeah.
But nowadays you can't because it's very visible. So even a visitor will come and see this is a government land.
Yeah.
For those ones that are not demarcated, in the map, the physical planning map, you'll see a land that is set apart for social amenities.
Yeah. Yes.
If it's a road, there's something called the riparian land.
Yeah.
The riparian land, there is 60 meters that has to be, sorry.
That's a question. That's the question I was asked. Answer that question because it was asked, by the way.
Yes, there is a
Riparian
Riparian land.
riparian land. Huh?
Yes.
Riparian land is the area that is next to the river, next to the water, the bank of the river.
river, yes.
So the government has set it as a rule from 9 meters to 30 meters based on the size of the land, of a river.
Yeah. Yes.
There are rivers that are big and therefore they flood. They're given up to 30 meters. But a minimum, sometimes it's 6, other time it's 9 meters from the center of the river.
But to be safe,
Yes.
Come and visit.
9 meters.
Yeah, 9 meters is a minimum that you can have past where the riverbank is towards the interior.
Yes.
So that land is called riparian land and it's protected by the government.
Yeah.
Good. So watu wenye wanataka kuuziwa riparian, mmesikia.
Yes.
Yeah.
So if you go to a shamba where there is a river, just make sure that it is as far as 9 meters away from the river.
Yes.
That way hamtakuwa na shida.
Yes.
Yeah.
Ukiambiwa shamba yako, plot yako inaguza mto, hapo kidogo kuna shida.
Utabomolewa.
Although during subdivision, sometimes because the near the river is not very active, plot yako inaweza kuwa 9 meter away, lakini area imebaki kuna watu hutumia, but you cannot do anything permanent because gava can come one day and claim it.
Yeah. Oh.
Oh.
So you may find you have a plot just next to the river, but is at least should be the border should be 9 meter away.
Yeah.
But this land that is next to you is open. You can use it. Some people farm there, though it's not legal, but some people do that. Until the time now the government comes and maybe claim it. Or other people want to use the river. You cannot deny them passing there saying it's your place.
Yes.
Yes. The river bank, people can walk there. They can use the river the way they want.
Perfect.
Yeah.
Now you know. So watu wa riparian land, question answered.
Yeah, so yeah, nataka kusema that is very important why you need to come and see.
Yes.
Uone kama iko kwa mto, uone kama iko kwa nini, kwa barabara, ujionee tu.
Barabara. Right.
Na as far as you have seen, our land is nowhere near any of those.
Unga ya famila, unga ya famila, si ndio? Unga ya famila ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo wase, ndio hiyo. Na pia huku kuna KMTC bado. Sasa tuko Mwingi Town.
Mwingi Town.
27 minutes, 10 minutes away from
Very few minutes. Tumetoka kama hizi.
Maji hapa tugure maĩ
Hata benki iko hapa. Usibebe pesa. Kuja tu tolee kwa benki. Haya, kuna ingine pale Post Bank, watu wa Post Bank. Benki ni mingi huku.
Okay. So huku kunaitwa Dhadha Hills. This These hills.
Oh, that. Na ni zimeenda mbali.
Zimeenda mbali, zimeextend hivyo hadi zinaenda kufika kule side ya Tana. Yes.
Aha.
So bado huku sasa ndo kwa Border Police Unit. There's a unit kwa polisi inaitwa Border Police Unit. So ni huweka usalama kwa hii barabara. So ma borders manini, it's not only borders, wanaweza simama from yani anywhere kwa hii barabara hadi Garissa.
Maborders. Hadi Garissa.
Kutoka Thika wanaweza kuja hadi Thika, wanaweza simama anywhere along this road.